Wangapi huwa tunamsema vizuri Yesu huko mtaani?
Amen.
Huwa tunamsema vizuri.
Amen.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Jitahidi kumsema vizuri Yesu wako mahali popote ulipo. Mseme vizuri Yesu. Tuko pamoja?
Amen.
Umseme vizuri nini?
Yesu.
Mseme vizuri Yesu wako. Maana huyu ndiye aliyekufanya wewe uwe hivyo. Kwa usiogope kumnena vizuri Yesu wako. Hii ni mbinu ya kwanza. Mseme vizuri popote ulipo, mseme vizuri Yesu. Haya, kwenye eneo hili la pili la kuwapelekea mwito nimesema manne. La pili ni kueleza upendo wake, anavyowapenda wanadamu. Onyesha anawapenda wanadamu, anawapenda wenye dhambi. Unajua, sikiliza, huko nje watu wamepungukiwa na neno kupendwa. Kuna watu yani mpaka yeye mwenyewe. Juzi mtu mmoja amenipigia simu. Juzi tu hapa wiki hii tena jana ananiambia, ndugu yangu uniombee, watu wote wameniacha, ndugu zangu wamenikimbia, marafiki wamenikimbia, nimebaki peke yangu. Nikasema kwa nini? Mbona umekuwa na mtazamo huo? Hey, wote sasa hivi hata ndugu zangu hawanipigii simu. Kwa huko duniani watu wamepungukiwa na neno kupendwa. Mungu atusaidie.
Amen.
Sasa waonyeshe upendo wa Mungu kwao.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa Mungu moyo wake uko kwa watu. Watu waliopotea anawapenda. Kwa waonyeshe Mungu anavyowapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hata kama unamuona anakunywa pombe, wala wewe usiukuze ulevi wake. Kwani kwa Mungu ulevi ni nini? Ulevi ni nini kwa Mungu? Sio issue. Mwambie pamoja na ulevi wako Mungu anakupenda. Mwingine anaweza akakwambia, Mungu ananipenda hivi nilivyo. Ndio, Mungu anakupenda. Sasa hilo neno ukilisema, unajua neno la Mungu lina nguvu. Anaweza hata wakati huo wasikuonyeshe kama ameamini, lakini atakako kwenda inawezekana likaendelea kumsumbua. Huyu anayenipenda ni nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, kwenye eneo la tatu la kuwapelekea mwito, la tatu, yasimulie matendo makuu aliyokutendea. Waambie uliotendewa wewe. Sikiliza, injili huwa inanoga wewe mwenyewe ukihusisha na maisha yako. Waambie, usiache. Waambie ulivyokuwa unatangatanga duniani huko, ulivyokuwa unasema uongo, husikii dhamiri kushtakiwa. Waambie mimi nilikuwa muongo tu wa kawaida, lakini sasa hivi mimi siko hivyo. Waambie kama ulikuwa unakaba watu, si waambie jamani, mimi nilikuwa nakaba, ni Yesu tu amenifanya kuwa hivi. Hilo neno likikaa kwenye moyo wake anaenda nalo. Kumbe jamaa alikuwa nakaba. Ndio. Waambie watu. Waambie aliyokutendea wewe. Kama alikuponya waambie. Aliniponya Yesu. Alibadilisha maisha yangu. Alinifanya hivi. Waambie, sema. Sasa kama wewe husemi mazuri uliotendewa na Yesu, unataka nani aseme? Hivi hamuoni watu wa dunia sasa hivi wao wamechangamka kuyasema mambo yao? Hamuoni? Watu wako bize kutangaza mambo yao. Wako bize kuyasema tena bila aibu. Yaani wengine mpaka wanasema mambo ya chumbani wanayaanika hadharani. Na waoni aibu. Halafu sisi tuliookoka tunaona aibu. Unakaa mwezi mzima hujaweza kumwambia mtu mwingine uzuri wa Yesu. Hivi kweli mpaka hata watu nao kaa nao wanasahau kama umeokoka. Ndio maana nimesema usipochangamka kuwafanya wewe utafanywa. Utageuzwa. Utashangaa tabia zao zimesha kuambukia wewe. Kwa jitahidi kusema, na niwaambie kusema pia huwa ni kinga. Unaposema unafanya jamii kutambue na inaweka mipaka na wewe. Yaani kuna mambo hawezi kukuingiza. Wanakuwa wanajua kwamba tunaishi naye, tunaishi na mtu wa aina hii. Mungu atusaidie.
Amen.
Na hata kuna matukio yakitokea, kama mko kundi pale, utashangaa wanaokutetea wanaibuka tu. Wanasema aise, kwa hili huyu hawezi kuhusika, maana tunamjua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, la mwisho kwenye kuwapelekea watu mwito wa wokovu ni kuwaambia juu ya ghadhabu ya Mungu inayoujia ulimwengu. Usiache kuambia hasira ya Mungu inakuja kuhukumu uovu, inakuja kuhukumu dhambi za ulimwengu. Waambie hasira ya Mungu inakuja. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Haya, nikupe mbinu ya tatu, mengine tutasema wakati mwingine, niende kuomba Mungu. Mbinu ya tatu. Mbinu ya tatu ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi ni kumnena vizuri mchungaji wako wa kanisa lako. Naomba unisikie vizuri. Mbinu ya tatu ni kumnena vema mchungaji wako, wasaidizi wake na kanisa lako. Nisikilize. Hii mbinu Wakristo wengi hawaitumii, lakini nataka nikuibie siri. Hii mbinu ina nguvu kubwa sana pia kuleta watu kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakikisha mahali ulipo, iwe nyumbani, iwe kazini kwako, iwe mtaani, iwe mahali popote ulipo, makundi haya matatu yawe kama utepe kwenye macho yako.
Amen.
Mchungaji wako, jifunze kuto kunena hovyo. Sasa kile unachokisema kina nafasi ya kupenya kwenye mioyo ya watu. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Mnakumbuka mwanzoni kule tu wakati tunaanza kazi hii, niliwahi kuwapa hii mbinu watu, nikasema hivi, nendeni kule mtaani, waambieni watu tuna mchungaji mzuri anahubiri neno la Mungu vizuri na mambo kama hayo. Watu ilikuwa kila Jumapili mtu anasimama na mtu. Nikasema hata hilo nalo linakushinda kusema. Sasa wengine wanasema mbona mimi nitaanzia wapi? Ah, nenda kaseme hata hilo. Sasa akija hapa atakutana na neno la Mungu. Kwanza wakati mwingine atakuja, anaweza kafika hata simkuta hata mchungaji anahubiri. Akakutana mtu mwingine anayehubiri hapa, kwa sababu we umeshamleta kwenye eneo sahihi. Yesu anafanya kazi yake. Hebu angalia yule mwanamke Msamaria alifanya nini?
Amen.
Nisomee mwanamke Msamaria pale.
Amen. Amen. Amen.
Ile Yohana sura ya 4 mstari wa 27 mpaka 30. Tumalizie mstari ule. Uone yule mwanamke Msamaria alichofanya baada ya kukutana Yesu.
Yohana 4
Yohana sura ya 4 mstari wa 27 mpaka 30. Soma pale.
inasema, mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke.
Ndio. Wanafunzi wake wakastaajabu, maana walikuta naongea na mwanamke.
Lakini hakuna aliyesema
Hakuna aliyesema, maana walikuwa kama na maswali.
unatafuta nini?
Ndio.
Au mbona unasema naye?
Sawa.
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia
Angalia huyu mwanamke anauacha mtungi wake pale, anakwenda zake mjini. Alipoenda mjini akasemaje?
watu, njooni mtazame
Njoni mtazame.
mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda.
Hebu sema mtu.
Mtu.
Hebu sema mtu. Huyu mwanamke yeye alienda na neno moja tu. Njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda.
Je, yamkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Endelea.
Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Wakatoka mjini wakamwendea.
Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi.
Bas, ishia hapo hapo.
Amen.
Watu wakatoka mjini wakafanyaje?
Wakamwendea.
Wakamwendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo matatu haya uyazingatie sana kwenye mdomo wako. Mchungaji wako wa kanisa, wasaidizi wake na kanisa lako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapentekoste, moja ya shida kubwa tulionayo ni matumizi mabaya ya midomo.
Yeah.
Hii ni shida kubwa. Unaweza kukuta hata Mkristo yuko nyumbani anazuia hata watu kuokoka kwa sababu ya mdomo wake mbaya. Anaongea vibaya washirika wenzake, anaongea vibaya viongozi wake. Sasa ukiwa unafanya namna hiyo, we unaitwa mchawi.
Mm.
Unaroga watu.
Mm.
Ni ngumu sana mtu kupata mwitikio, kwa sababu kila anachokisikia kwenye mdomo wako kina nafasi pia ya kupenya kwenye moyo wake. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Mnakutana ni wapendwa wawili, ehe, unamwona yule fulani, hata kama sawa uliyaona kuna mapungufu uliyaona, yaache. Kuna namna yake ya kushughulikia. Ukiwa huko una namna ambavyo unahitaji kuongea vizuri. Huyu mwanamke Alisahau kama na familia, akaacha mtungi pale, akakimbia mjini. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipofika mjini anasemaje? Njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu. Mtu tena inaonekana hata wakati yeye alikuwa hata hamjui ni nani. Sasa wewe hata mchungaji wako unamsikia kila siku anakuhubiria, anakuletea shuhuda, anabariki watu, anafanyaje, umeyaona mengi, unakosa hata na kusema jamani, njooni mchungaji wetu anahubiri vizuri, atakuombea utapona. Sikilizeni watu wa Mungu, niwaibie siri. Tubadilishe namna ya kuzungumza. Unajua maneno mabaya sio tu kwamba yanakuharibu wewe, lakini pia yanazuia hata watu kuokoka. Na kwenye maisha jiwekee utaratibu huu. Usipende sana kuwasema wenzako vibaya. Usipende sana hiyo tabia. Sasa hii tabia ukiizoea sana inageuka kuwa kama ukoma. Sasa wengi wanasahau hata maisha yao. Anakaa na hangaika na mtu mwingine. Hata ukigundua mtu mwenzako amerudi nyuma kidogo, wewe una nafasi ya kuugua, kumwombea na kumshauri. Ukiwa na cha ziada, leta moja kwa moja kwa uongozi wamsaidie. Lakini huna nafasi ya kunena nena ovyo, kwa sababu kumbuka huyo ni ndugu yako aliyekengeuka, aliyeumia, ni askari aliyepigwa vitani. Maaskari wenyewe wanajua askari mwenzao akijeruhiwa njiani, wanatafuta namna ya kumsaidia. Tuko pamoja?
Yeah.
Ili kusudi asije kauawa na maadui. Kwa lazima mbinu hiyo tutumie. Nakupa mbinu za kuleta watu kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Moja ya mbinu ni mbinu ya mwanamke Msamaria ya kunena vizuri, kusema vizuri. Alimsema vizuri mtu aliyekutana naye siku moja. Fikiria huyu Yesu, hata wanafunzi walipofika pale walishangaa, anaongeaje na huyu mwanamke? Ni mara ya kwanza wamekutana, lakini yale maneno aliyoyapokea akayapeleka mtaani. Biblia inasema watu wakatoka mjini wakamwendea Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbuka, tunawazaa watu waliofungwa kutokana na uchungu ulioko ndani yetu. Tukiwauliza wazazi hao waliozaa, kuna uchungu waliupitia kabla ya kupata watoto. Mzazi yeyote anapitia uchungu. Ule uchungu ndio unaotafsiri kwamba mgeni anazaliwa duniani. Tuko pamoja? Na hata kienda mama hana uchungu, huwa anaongezewaga uchungu.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa inawezekana uchungu wa kuwaona wengine wanaokoka ndani yako umepungua. Sasa tunataka tumwambie Bwana alifanye kanisa lote, akufanye wewe leo uanze kubadilisha namna unavyoomba. Leo uanze kusema vizuri. Leo useme mazuri ya Yesu, useme upendo wake, useme anavyowahitaji watu, uyaseme aliyokutendea wewe. Lakini uyaseme mazuri ya kanisa lako, uyaseme mazuri ya watumishi wako, uyaseme mazuri ya mchungaji wako, uyanene kwa watu wengine. Halafu watakapokuja watakutana na mkuu wa hayo uliyozungumza. Kama unaamini ninachosema, mkono mwingine weka juu. Mmoja umeweka kwenye moyo, mwingine weka juu.
Amen.
Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo nimelipokea mchana wa leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo nimelipokea mchana wa leo.
Nimetambua maagizo muhimu uliyoyatoa kwangu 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 baada ya kufufuka.
Nimetambua maagizo muhimu uliyoyatoa kwangu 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 baada ya kufufuka.
Na maagizo
Na maagizo
yenyewe ni mimi kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote ulioniamuru mimi.
yenyewe ni mimi kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote ulioniamuru mimi.
Ee Bwana, leo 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 achilia nguvu yako ya Roho Mtakatifu ili nianze kusikia mzigo, uchungu na wajibu wa kuwaleta waliopotea kwako Bwana.
Ee Bwana, leo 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 achilia nguvu yako ya Roho Mtakatifu ili nianze kusikia mzigo, uchungu na wajibu wa kuwaleta waliopotea kwako Bwana.
Hili ndio agizo kuu.
Hili ndio agizo kuu.
Hili ndio agizo kuu.
Hili ndio agizo kuu.
Na mimi nimekubali, nitalifanya.
Na mimi nimekubali, nitalifanya.
Ee Bwana, unisaidie katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ee Bwana, unisaidie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Vikwazo vyote vilivyonizuia kuanzia leo ninavikanyaga, vishindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vikwazo vyote vilivyonizuia kuanzia leo ninavikanyaga, vishindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaanza kusema, nitaanza kusema, nitaanza kusema mazuri yako Yesu, upendo wako, wema wako, kazi zako ulionitendea.
Ninaanza kusema, nitaanza kusema, nitaanza kusema mazuri yako Yesu, upendo wako Yesu, wema wako, kazi zako ulionitendea.
E Bwana, e Bwana, nitayasimulia kuanzia leo katika jina lako Yesu.
Ee Bwana, Ee Bwana, nitayasimulia kuanzia leo katika jina lako Yesu.
Amina.
Amen.
Omba sasa, omba, omba kwa kinywa chako.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mwokozi wangu kwa neema yako na neno lako lililoachilia juu yangu mchana wa leo.
Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, wewe peke yako ni Mungu, unastahili kuinuliwa na kutukuzwa.
Bwana Yesu Baba, ninakuja mbele zako, ninakuita Bwana juu ya juu yangu katika jina la Yesu Kristo.
Watoto wako, kanisa lako ulilotununua kwa damu yako ya thamani.
Bwana Yesu, asante kwa neno hili Baba, likatuimarishe na kutujenga na kutufanya upya katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, umetufanya kuwa hivi tulivyo, umetufanya kuwa hivi tulivyo kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu.
Neema yako na nguvu yako Bwana ikaachiliwe juu yetu Baba, ukaseme na mioyo yetu Baba, ukaseme na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana kwa kazi yako, kwa wema wako, kwa uaminifu wako, kwa uzuri wako, kwa upendo wako, kwa ukuu wako.
Achilia nguvu ya kuzaa, achilia nguvu ya kuzaa, achilia nguvu ya kuzaa, achilia roho ya kuzaa, roho ya kuzaa, roho ya kuzaa, roho ya kuzaa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Achilia nguvu za kuzaa, achilia nguvu za kuzaa, achilia nguvu za kuzaa, achilia nguvu za kuzaa, nguvu ya Roho wako Mtakatifu achilia ndani yetu. E Bwana, kila mtu asikie uchungu, kila mtu asikie mzigo, kila mmoja asikie, kila mmoja asikie.
Nguvu ya kuzaa sana, nguvu ya kuzaa sana, nguvu ya kuzaa sana, roho ya kuzaa sana katika jina la Yesu.
E Bwana wa uzima, na kushukuru kwa kuwagusa watu wako, kwa kuwagusa watu wako.
Kama vile ulisema ya kwamba kila tawi
Asante Baba.